Let's say imezidi 38, mashaka makubwa lazima tuyaweke kwa huyu mtu.
Asante sana Saleh Masudi kutoka huko Kigoma. Na sasa tuje hapa katika jiji la Dar es Salaam ambapo chama cha watu wenye ualbino nchini kimeeleza kuwa pamoja na serikali kuondoa tozo ya kodi kwenye mafuta maalum ya ngozi yanayotumiwa na watu wenye ualbino, bado baadhi ya wafanyabiashara wameendelea kutoza kodi na kusababisha gharama ya mafuta hayo kuendelea kuwa juu. Joyce Shebe anakuja na taarifa zaidi.
Huu ni mwonekano wa mwanamke mwenye albinism ambaye ameathiriwa na miale ya jua na kukumbwa na tatizo la saratani. Amefikwa na athari hizo baada ya kushindwa kumudu gharama za mafuta maalumu ya ngozi ambayo mwonekano wake ni kama vipodozi. Pamoja na serikali kuondoa kodi dhidi ya mafuta hayo, bado kuna wafanyabiashara wameendelea kutoza kodi.
Pamoja na serikali kwamba imesema vifaa vyote na hizo sunscreen zimetolewa katika kodi, lakini bado utozaji wa kodi nafikiri unaendelea kwa wafanyabiashara, kitu ambacho kinapelekea sunscreen hizi kuwa na bei ya juu. Tubu moja ya sunscreen ni kati ya shilingi 25,000 mpaka 50, inategemeana ni ya ujazo gani na imetoka nchi gani.
Taarifa za baadhi ya wafanyabiashara kuendelea kutoa tozo kwenye mafuta hayo bado hazijaifikia serikali ambayo inaahidi kuchukua hatua.
Kama kuna maeneo ambayo bado yanapatikana kwa bei kubwa, niseme tu sasa kama serikali inabidi tufuatilie hayo maeneo ama tuombe kupatiwa taarifa kwamba ni maeneo gani ambayo sasa hizi lotions zinakuwa zinapatikana kwa bei kubwa wakati tayari kodi imekwisha kuondolewa kwenye haya mafuta.
Katika kuhakikisha tatizo la upatikanaji wa mafuta hayo linapatiwa ufumbuzi, hii ndiyo kauli ya serikali.
Ofisi ya Mheshimiwa Rais TAMISEMI ilishaziagiza halmashauri zote kuhakikisha kwamba zinapokuwa zinaagiza madawa kutoka MSD basi ziwe zinajumuisha mafuta ama lotions kwa ajili ya watu wenye ualbino, na hilo limekuwa likifanyika katika maeneo mengi kwa sasa hivi.
Baadhi ya halmashauri ambazo tayari zimeanza kutekeleza agizo la serikali la kuhakikisha upatikanaji wa mafuta hayo bure ni pamoja na Kisarawe, Mpwapwa, Morogoro mjini, Dodoma mjini na Masasi.
Shukrani sana Joyce Shebe kwa taarifa hiyo inayohusiana na mafuta ya ualbino. Sasa tuungane na Sofia Kesi ambaye yeye anakuja na taarifa inayohusiana na uhaba wa cement Tanzania.